Basi asubuhi ya leo Mungu ametuwezesha, ametuamsha, tuko hai sisi sote. Hatuna budi, lazima tumrudishie Mwenyezi Mungu shukurani kabla hatujaendelea. Wacha tukaamini. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba, umetulinda usiku wote Jehova. Kuna mengi ambayo umetuepusha nayo, tunayojua na tusiyajua. Baba, tunataka kufunzana neno lako, tunaomba Roho wako Baba akaende nasi Jehova, akatusaidie tukaweze kufundishana neno lako na tukaweze tukalielewe Jehova, tukaweze kulifanyia kazi, maana hivyo ndio njia pekee ya sisi kufaulu katika hii dunia. Baba, ninakuomba ukaanze nasi katikati hadi mwisho. Sifa na utukufu ni kwako, ni katika jina safi la Bwana Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Na basi asubuhi ya leo, bila kupoteza wakati, nataka tukafundishane kuhusiana na maombi. Kwa nini maombi? Hakuna kitu ambacho kinaweza fanyika chini ya hii dunia, hapa chini ya jua, I mean, kama Mungu hajaridhika ama kama Mwenyezi Mungu hajaridhia. Hivyo basi yote yanayotendeka chini ya jua Mungu amearidhia. Na kwa nini maombi? Maombi, tukirudi hapo nyuma katika Mwanzo, Genesis 1 and mostly 2, Mungu akisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, that was a spiritual man. Sisi, mimi na wewe ambao tunaonekana saa hii, tulianza kuumbwa katika roho, the spirit, then ikakuja kwa manifestation. Sasa manifestation ni wakati wazazi wetu wanakutana, waliumba mwili wa kawaida, ambao ule mwili wa kawaida ni pale part 2 ambao Mwenyezi Mungu alichukua matope akayafinya finya akayatengeneza mtu akayapumulia hewa yake, ile spirit ikaingishwa. Hivyo basi maisha yetu yalianziaga kwa spirit. Hii mwili physicality ni baadaye. Hivyo basi hizi spirit zilipoumbwa ziliumbiwa kazi zikaifanye, the purpose, lengo. Kabla tukuje kwa hii dunia, Mwenyezi Mungu alikaa na akafikiria kuko na kazi ambayo lazima Baraka akaifanye. Sasa babangu na mamangu wao walitumika kunileta, lakini assignment yangu ilikuwa ishaanza kitambo sana. Kazi zangu zilikuwa zimefanyika, zimeshaanza kitambo. Mungu alikuwa ashanimalizia plani yangu yote, kuanzia nazaliwa, naoa, nasoma mpaka mwisho wangu na kila kitu nitakachokifanya. Hii yote kwa Mungu ishahesabiwa. Hivyo basi ni mipango ya Mwenyezi Mungu sisi kufaulu, lakini kabla tufaulu lazima tukaombe. Leo nataka tutabase katika vifungu vitatu. Nitavisoma kwa uharaka ndio at least story yangu nataka kuijenga hapo. Hii part ya ni James. Nataka kusoma James 5:13. Inasemaje? The power of prayer. Are any of you suffering hardship? You should pray. Unapitia ugumu wowote, then omba. That is James 5:13. Omba. Kama kuna ugumu wote, omba. Tarudi hapo. Ingine ilikuwa tusome John 14. John 14. Kidogo nataka kupata exact verse nilikuwa nafaa kusoma. Don't be troubled. Trust in God and trust also in me. Sio part. John 14:12. I tell you the truth. Anyone who believes in me will do the same works I have done, and even greater works, because I am going to be with the Father. You can ask for anything in my name and I'll do it, so that the Son can bring glory to the Father. Yes, ask me for anything in my name and I'll do it. Huyu ni Yesu akiambia wanafunzi wake. Si wote tunajua yale mambo ambayo Yesu alikuwa ameyafanya makubwa. Alitetemesha ulimwengu ndani ya miaka 3. Kwa nini? Alikuwa na Mungu. Sasa mambo yote Yesu alikuwa akiyafanya ni nguvu za Mwenyezi Mungu katika hii dunia, na akatuambia tutafanya makubwa zaidi ya hayo. Tutafanya makubwa zaidi ya hayo. Kwa nini? Yeye sasa anaenda kwa Mwenyezi Mungu direct. Sisi tukiomba kwa jina lake Mwenyezi Mungu anapatiana, I mean, Yesu anapatiana petition kwa Mungu direct. Na sasa mambo yanafanyika kwa hii dunia. Nataka hiyo part kwanza ingie. Alafu ya tatu ambayo tulikuwa tunasema tutasoma ni Luka 11, like 11 kuanzia mwanzo mpaka 10, lakini hatutasoma hiyo yote. Tutasoma ile maombi ya Mwenyezi Mungu, the Lord's Prayer, Alafu hii part ya chapter verse 9. Nasoma tu kidogo. Jesus was a Jesus I mean once Jesus was in a certain place praying. As he finished, one of his disciples came to him and said, "Lord, teach us to pray, just as John taught his disciple." Jesus said, "This is how you should pray. Father, may your name be kept holy." Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hapo hiyo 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 maombi. May your kingdom come soon. Ufalme wako uje. Ni ufalme wa Mwenyezi Mungu ni kuishi katika malengo ya Mwenyezi Mungu, ndio kuleta ufalme wa Mwenyezi Mungu. Wakati tuna kimungu Mungu, yaani tukiishi kimungu Mungu, huwa ni ufalme wa Mungu tumeuleta. Na kama hatuko katika kimungu Mungu, ni ufalme wa shetani unatawala. Sasa Yesu akisema tuombe ufalme wa Mungu kuje, ipati kwa kuongea ni rahisi, lakini kwa matendo ni ngumu sana. Juu tumevamiwa na wengi wetu hatuombi, na uwepo wa Mwenyezi Mungu sasa haupo. Malizia pati ya tatu ya ambayo ilikuwa ni verse 9. And so I tell you, keep on asking and you will receive what you ask for. Keep on seeking and you will find. Keep on knocking and the door will be open to you. For everyone who asks, receive. Everyone who seeks, finds. And to everyone who knocks, the door will be open. Hapo leo sasa ndio nilitaka kubase kuhusiana na mafundisho yetu ya asubuhi ya leo. Kwa nini maombi? Maombi ni kuomba ruhusa ya mbingu kufunguka katika maisha yako hapa duniani. Tuko na ugumu mwingi, ugumu wa kiuchumi, ugumu wa uongozi, ugumu wa kindoa, ugumu wa masomo, ugumu wa magonjwa. Haya yote ni ugumu. Lakini ile part ya James 5 inasemaga uko na ugumu wote, then omba. Ukiomba mbingu zinafunguka. Nimesema kabla tukuje katika hii dunia, maisha yetu yalianzia katika spirit, roho. Hizo roho sasa zilikuwa zimepanga tukuje. That's why tunaambiwa ni mbaya sana kuua mtoto. Juu already kazi ilikuwa ishapangwa na ile spirit inaingishwa kwa hao watu wawili ndio wamlete yule mtoto duniani. Kila mtu ako na kazi yake. Hiyo kazi ni Mwenyezi Mungu anaipanga. Na lazima akuje ifanye akiwa katika njia za Mwenyezi Mungu. Na kila mtu akifanya kazi yake katika hii dunia, hakutakuwa na ukosefu. Hata hakutakuwa na shida ya aina yoyote. Hivyo basi sisi sote ambao tunaamini maneno haya, tukienda kuomba, Mungu anafungua milango. Mungu anafungua njia. Kwa nini? Sisi sote tumepewa uwezo. Ukijipata uko hai ndugu yangu, jinsi uko hai asubuhi ya leo, nguvu za Mwenyezi Mungu bado ziko ndani yako. Ujue bado uko na uwezo wa kufanyika chochote. Huu mwili wako unapataka nguvu kutoka kwa akili. Hii akili hii ni kitu chenye nguvu nyingi sana. Ukijipata umeamka na kwenda kutafuta, huwa ni akili yako imekutuma. Akili yako ndio inapelekwa shule kusoma yale masomo uliyoyasoma. Akili yako imebeba hayo yote, lakini tunaambiwa masomo hayasaidii kama hautaya apply, hautayatumia. Unaona kutaka, sorry to use lectures and teachers, wanatufundisha kama ujuzi, lakini utakuta wao wenyewe huo ujuzi hauwasaidii. Wako nao lakini hawautumii. The moment hawautumii, ujuzi wao hauwasaidii. Sijui kama nimeongea tongue twister hapo, lakini I believe point imefika. Masomo tuliyoyasoma shuleni tusipoyatumia hayatusaidii. Masomo tuliyosoma shuleni yakitumiwa na watu wengine, sisi hayatatusaidia. Hapo ni picha gani inaleta? Picha ya kuajiriwa. Ni masomo yako yanatumika na mtu mwingine, faida zenye unazileta ni bosi wako anakula, na nguvu zako zinatumika huko. Lakini wakati yale masomo umeyasoma, uyatumie kwa faida zako, kuletea uwepo wa Mwenyezi Mungu katika hii dunia, wewe mafanikio yako ya kugaranti.
Na hiyo mambo yote, uwezo wote uko kwa hiyo akili yako. Hiyo akili ambayo sasa inanisikia ikiinterpret already ni akili ambayo Mwenyezi Mungu alikupea. Mungu alituumba kwa mfano wake, akatupea maakili yake. Hii dunia jinsi tunavyoiona sasa, hii magari yanatembea, simu zinaongea, sasa na rekodi kitu ikufikie. Hii ni akili ya mtu alifikiria akatengeneza kitu kama hii. Hii uwezo ya wale wengine hata pia wewe uko nayo, na sio ati masomo. Masomo ni knowledge. Hii knowledge tunaweza ipata popote, sio lazima uende driving school ndio ujifunze kuendesha gari. Hapana. Unaweza ona mtu anaendesha gari na ukajifunza na yeye already bila kwenda shule, na utajipata hiyo gari unaiendesha. Sasa huwa ni ujuzi. Hii ujuzi si lazima shule, ni the moment ushajua uapply, automatic itafanya. Sasa already uko na ujuzi wa engineer, ukiutumia mahali utaleta kazi. Unaweza kuwa na ujuzi wa kutengeneza kama gari. Sasa hiyo engine, mimi si mtu wa physics, sielewi vitu zina happen huko ndani, lakini ukiwa na hizi maujuzi, ukiwa na vifaa na tools, unaweza tengeneza gari yako. Jamaa alikuwa na ujuzi wa kusafiri kwa hewa, na sasa yeye ni Isaac Newton alizindua hii force of gravity, then akakuja kuitumia baadaye, tunaona mandege. Hizi vitu zote ziko kwa akili na Mwenyezi Mungu ametupea. Sasa lazima kwanza tunaanza na ile imagination. Tukishapata ile imagination, twende kwa Mwenyezi Mungu tumwambie kitu tunataka. Mwenyezi Mungu atafungua mbingu na zitatuletea resource, then tutaweza kufanya yale mambo ambayo tunahitaji kwa maombi. Sasa lazima kwanza kuanze kutaka, lazima uanze na kutaka. Nataka nini? Ukishajua kitu unataka, unaenda kwa Mungu kuitisha kwa maombi, alafu ujiunganishe na njia za Mwenyezi Mungu, ndio Mwenyezi Mungu akupe. Na sisi wote tukatumia hii formula, tunaokoa nchi yetu automatic. Acha niseme tu, serikali iko na shida mingi. Shida mingi kwa nini? Ni wachache mno wanaotumia akili zao, kidogo sana. Hata nikiulizwa naweza sema 5% ama hata chini ya 5%. Ndiposa tuko na ardhi kubwa yenye iko empty, mito, maeneo mingi ya mito iko empty. Mito zetu mwanzo hapa Nairobi tumeichafua na matakataka, tunatumia nchi vibaya, tunatumia resource vibaya, ni watu hawatumii akili zao vyema. Imagine tu like tukafika hata 20% ama 30% na sisi sote kutumia akili zetu, twende tuombe Mungu afungue mbingu zake na sisi tuweze kuanza kufanyia kazi malengo yetu. Imagine nchi yetu tunaibadilisha, hata miaka 5 ni mingi, ndani ya miaka 2 tumebadilisha kila kitu, na taifa halitakuwa na haja ya kutufikia na makodi. Niamini ya kwamba tukianza production sisi zote bila kucompete, as in huyu atengeze bidhaa yake, yule atengeze bidhaa yake, yule mwingine atengeze bidhaa yake. Soko ni kubwa, dunia ni kubwa ambayo inatuhitaji kuipea. Tunaweza fanya mambo hii ulimwengu tuushangaze. Nchi like itakuwa hata ikujaki kwa kodi, hapana. Yaani inauza vitu zinakuja zenyewe, hata taifa lenyewe tutalipelekea vitu. Yaani sisi tutalima, pengine kama ni kulima, tuchukue mazao tupatiane serikali, ipe serikali, hii ni yenu na hii ni yetu. Serikali jipange kitu itakayofanya, na serikali itatuletea mabarabara, itatuletea stima, itatujengea mashule, itatujengea mabohol yenyewe. Kila mtu akifanya pati yake, yani si wote, yani niko na like si wote tuko entrepreneurs, tukuje na njia ama mbinu za kufanya kazi na sio ile ya kukopi. Sasa wewe ukinikopi style yenye mimi nafanya, wewe umeniletea direct competition. Tuta compete mwanzo, utanimaliza nguvu, then to compete na customer kwa market, in the marketplace, automatic tumejimaliza si wote nguvu. Na utakuta hii ndio mtindo wa Wakenya wengi. Sasa ukiona mwenzako ako mahali anakula, pia wewe unataka. Sasa tunaenda kucompete, tutajikuta si wote tumeshukisha bei.
Lakini wewe unatengeneza production yako mahali na mimi natengeneza production yangu. Wewe unatumiaga ya bidhaa zangu na mimi natumiaga bidhaa zako. Mimi nakulipa na wewe unanilipa. Pesa inakuwa, pesa inakuwa. Si wote tuna grow. It's logic. But anyway, hii ni level fulani pengine ya masomo. Lakini I believe masomo ni mtu yoyote bro, au kujifunza au kujua kutembea kama haugeona. Uliona babako na mamako akitembea, uliona wengine wenye wako kama wewe wanatembea, ukapataga hii hamu ya kutembea kama wao, na hivyo ndio mambo yako ama itwaje, pressure zilikuja ya kutaka kuwa kama wao, na uliweza kutembea. Lakini trust me, haukutembea na siku moja, ulianguka mara mingi sana, but the spirit was too high ya wewe kutembea, and you are very determined, and finally you walked. It is the same. Ile maisha unayoyataka, ile ndoto yako inaweza kukupea. So lazima ung'ang'ane. Yesu alijua kutuokoa lazima apitie msalaba. Time ilifika, alienda mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu kuomba. Hey, Mungu, kama ni kwa mapenzi yako, kikombe hiki niondolee. Lakini yeye mwenyewe deep inside alijua lazima nipitie ndio niwaokoe hawa watu. Na hiyo ndio ilikuwa assignment ambayo alikuwa ameikujia katika hii dunia. Hivyo basi, ndugu yangu, ile ndoto yako ulionayo, jua babani mlima, haitaikuja rahisi, haitawahi. Lazima ujitume kidume, lazima maombi uyafanye, lazima utakatifu ung'ang'anie, lazima akili yako iprotect. Kwani nasema akili iprotect? Hii akili imebeba upendo, akili imebeba uchungu, akili imebeba wivu, akili imebeba kuamini, akili imebeba creativity, akili imebeba distraction. Hizi vitu zote ziko kwa hiyo akili yako moja. So lazima uweze kuchambua zile vigezo vizuri vya upendo, vya kuamini, vya ubunifu. Hizi vitu zote uweze kuzialign mahali pamoja. Hii ni positive force ambayo itakuwezesha wewe kujenga zile ndoto zako. Na pia bila kusahau, hiyo akili iko na destructive force, iko na envy, iko na jealousy, iko na hatred. Hizi ni force ambazo zinakudistract, zinakudisturb, zinakudestroy na finally zinaweza hata kukuua. Sorry, tumie mfano, maybe uko na ndugu mwenye alikufa akiwa mdogo, ajali, hizi vitu zote venye nature iko design, ni sisi wenyewe tunavitafuta. Nature iko design, si wote tufikiage maturity, lakini sasa tutajikuta wakati mwingine tuko na mawazo mabaya. Wakati sasa hiyo akili yako inaleta mawazo mabaya kwa muda mrefu, tunaambiwa fikra zako zinaletaga vitu, unavyofikiria ndivyo ukuavyo. Nini Solomon alisemaga, you are a product of your thoughts. Yaani wewe ni matokeo ya mafikra yako. Sasa utakuta kuna watu wamebeba grudge for too long, hadi sometime wanatamani wakufe, hadi wapanish wengine. Na in the results, in the process wanakutana na matokeo. So hata kukufa kwetu ni sisi wote tumejitakia. Kukufa ile ya kawaida inapaswa ikuje after 70 years. Utakuta mtu ameanguka ghafla. Wengine anauliza sasa na watoto, chance iko juu kwa wazazi. Yeah. Hizi vitu ni spiritual. Mtoto ako very innocent. Mbona aondoke kabla hata hajafanya hata dhambi? Why? Haya yote ni kwa maombi. Ukishaomba, kama kuko na spirit za kuua watu wakiwa wadogo kwenu, the moment unaomba unazivunja. Na tafadhali, Yesu mwenyewe alisema tuombe kwa jina lake. Si kila mmoja wetu akona hiyo pass ya direct to God through Jesus. Ama sasa sawa, unaweza enda direct kwa Mwenyezi Mungu, ambie Mungu nipee hata bila kutumia jina la Yesu, it is okay. Lakini Yesu alisema juu sasa yeye ndio mtetezi wetu sisi wa Kristo, tunaombaga kupitia yeye. Yesu anachukua maombi yetu anapelekea Mwenyezi Mungu na vitu vinafanyikaga. Naomba chochote tutakachokiomba kwa jina la Yesu kitafanyika hapa duniani, ndio uwepo wa Mwenyezi Mungu ushuke. Yesu alipojitolea kukuja kutusaidia, Mungu alikuwa amekasirika na dhambi na akawa amejitenga na sisi, lakini Yesu kukuja juu Yesu ni mtakatifu, akabeba dhambi zetu. Sasa Yesu anatupigania. Yesu, Mungu hatuoni sisi direct. Ni tukisema Yesu anaenda, Yesu yeye ni mtakatifu. Kijana wangu hata kama ni mtenda dhambi ameitisha hivi, dhambi zake nilimlipia. Tunaambiwa hata kabla hatujazaliwa Yesu alitufia msalabani na dhambi zetu zilishalipiwa kitambo. So maybe sometimes tunaweza enda kwa direct kwa Mwenyezi Mungu kumuomba, lakini sasa sisi tu wachafu, haitafanyika. Lakini tukitumia jina la Yesu, it's another misery yenye lazima pengine tutakuja tuifundishane hapa. I believe tutakuja tufundishane hiyo part. Lakini sasa wewe kuomba, mimi nataka like, hebu tuanzie malengo yetu, the earlier the better. Juu time haitungoji, time inakimbia. Nisema siku nyingine hapa, tofauti ya maskini na tajiri ni fikra, na zile fikra ulizo nazo lazima uzifanye kazi, na si wote tumekuwa 24 hours. Asubuhi ukiamka kitambo jioni ifike, make sure umefanya kazi, make sure umefanya kitu, make sure umeongeza pesa, rafiki, ujuzi. Hizi ndio vitu nafaa ujiwekee kila siku kabla siku ishe. Jioni ikifika, jiulize umeongeza nini. Ukifanya kazi, mimi niko na vita na hiyo kazi, make sure ni kazi iliyokufaidisha. Hata kazi ujifunze, upate ujuzi, jiajiri, ajiri wengine, panua biashara, tutasaidiana sisi sote. I believe we can be a country of entrepreneurs. Yeah, na tulete bidhaa nyingi mpya mpya sana, mingi sana, na zile za kukopi. Twende kwa space kama Elon Musk bana. Tukue ka Trump. Lot of properties amebeba huyu mtu like guy, super rich. It is possible. Na ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nafundisha hapa, hiyo fame and money bring influence. Influence ya Mwenyezi Mungu. Tukiacha mataifa wakiwa na mali wenye hawana kama Mwenyezi Mungu, watatukejeli, watatucheka, watacheka Mungu wetu. Sasa tutawahubiriaje? Mbona watatuuliza hii swali, wewe Mungu mwenye unatuhubiria, mbona sikusaidie wewe? Kutoka wazazi wengi sasa wamepoteza watoto, hawaendi kanisani, manake mtoto anaangalia mzazi anamhukumu, wewe Mungu wako kwanza si akusaidie. Sasa unataka mimi nifuate Mungu wako nikuwe kama wewe? Tunapoteza hadi familia zetu, tunapoteza nguvu ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu afurahie. Mwenyezi Mungu alisema lengo lake la sisi kuwa kwa ndoa ni kuzaa watoto, tuwafundishe kimungu. Sasa watoto lazima tuwafundishe tukiwa na kitu. We must have money and fame for us to have influence. Influence itaanzia in our family, kwa watoto wetu, then ita spread outside. But tukikosa, ndugu zanguni, hatufiki. Trust me. Hatuwezi fika. Ma finance guy na pesa inakujaga na power. Wacha wakati power inakujaga tukuwe na kimungu ndani yetu, so that we can use this power katika njia za Mwenyezi Mungu. Na hakika Mungu atatusaidia. Na Mungu akitusaidia, anasema if God is for us, who can be against us? Kama Mungu ako upande wetu, nani anaweza kuwa kinyume chetu? Haiwezekani. If we are for God, God will fight for us. Hizo maspirit wanasema the marine spirit, the air spirit, the land spirits ambazo ni shetani alipochafua huko mbinguni alitumwa kwa hii dunia. Sasa ukishazaliwa, spirit zile za kishetani huwa zinakufuata, zinataka zijue ulizaliwa kufanya nini, ziangamize kila kitu, zikuue if possible. Lakini ukisimama kwa Mungu, ukijiunganisha kwa spiriti ya Mungu, wewe utatengwa. Shetani hataweza kukupigana, hataweza kukufight. Na the moment shetani anaga hayuko kwa mipango yako ama hakuwezi, wewe kufaulu kwako ni automatic. Lakini bila hivyo, baba, wanawake watakuangusha, pombe itakuangusha, hizo starehe zingine zote ulizonazo zenye hazikusaidii zitakuangusha. Utajipata ukiwaste time, utajipata umeajiriwa miaka yako yote, hakuna siku utaishi to your full potential. Trust me, uko na uwezo mkubwa sana. Unasemaka utafanya mambo zaidi hata ya mawazo yako, zaidi, more than your imagination. It is so good for us to imagine big, big. Wanasemaga think big and big, big. I think ni kitabu, yeah, it's a book. Think and grow rich, think big and become big. Hizo vitu zote na tusome.
Sio Biblia pekee, hadi zile vitabu zingine tusome. Kwa kusoma akili sasa ni chakula cha akili. Akili inakulaga masomo. Vitu zingine utaweza kuzifaulu kupitia masomo. Sasa hii unajua tunasomaga hii, maisha yetu tunasomaga kila wakati. Usifikirie ati masomo yaliisha ulipo graduate ama ulipomaliza form 4 class 8. Hapana, masomo yanaendelea from our influence, from our peer, masomo yanaendelea. Utajikuta mara mingi unataka kuwa kama wao. Ni nini umeona huko? Ni kusoma. Ulisoma yule, ukasoma yule, unataka. So hii masomo iko kila mahali. So lazima ufocus hiyo masomo yako, ujie ni nini nataka. Kama mimi ni engineer, kama mimi ni mfanyabiashara, kama mimi ni daktari, kama mimi ni wakili, kama mimi ni mwalimu, kama mimi ni msanii, enda usome, jiiga kwa wale waliofaulu, soma vitabu vyao, wasikize chenye wanasema. Hivyo ndio masomo. Usidanganywe ati sisome tena mimi. Boss, unakulaga kila siku ndio upate nguvu za kila siku. Hiyo akili yako usiposoma, hey, itajaja zitakuja. Ni nature ya akili kuchukua. Hii macho imefunguka hivi unaonaga, masikio inasikia, mapua inasikia harufu. Umesha test vitu mingi, bado utakuja kuvitamani. Umegusa mambo mengi unataka. Hizi katika our five nerve system, naomba kuko na ya sita, the autosuggestion, the subconscious part of our brain. Hiyo ni ya sita. Na hizi vitu ambazo zina collect huku nje, then zinaendaga to that subconscious part of it, then zitakuja kuwa manifested baadaye. Machungu yenye unabeba kila wakati, makasiriko, wivu, matusi, raha, uzuri, upendo, hii yote akili inasanya, inapeleka subconscious mind, itakuja manifest. Sasa tunaambiwa it's so good tuchukue positivity, lakini pia nao ni ngumu kujimaintain. Kwa nini? Ni nature ya akili, itasikia tu. Utasikia Ruto amesema, Raila amesema, Matiang'i, oh leo sijui nani vile kule, pastor ameongea, mamako ameongea, bibi yako ameongea, watoto, marafiki zako, majirani, umesengenywa. Haya yote utayasikia. Basi akili yako unafaa iweke constant, ikuwe positive. Na hii part ni wewe pekee, hakuna mtu mwingine. No one can stand for you to be positive. Ni wewe. Kuna wakati hata pia mimi ananikutaga. Najikuta kichwa imegongwa mzuri. Najaribu kutoa hizo negativity lakini unashindwa. Juu pia akili iko na ile part nyingine, ikianza kitu inataka iendelee, inataka iendelee. Sasa sometimes inakuja kale like it's in constructive side, ile wakati wa ubunifu inaumba vitu, unaona sasa imagination, vitu zinafunguka, possibility. Then kuna wakati sasa ni distraction inakujaga, unaona tu sasa unaharibu, unakuta unavunja, unataka kuachana na bibi, unataka kupiga watoto, unataka kufinya mtu mpige, unataka yani hizi part zote vile si wote tunakuwa kwa hizi face. Ya, kuna wakati like uko face haya mzuri tu, mambo iko sawa, mambo imenyoka, unaga stress na mtu, uko tu na raha. Na kuna wakati sasa like anakuma stress mpaka depression, mpaka unaamua acha nikakunywa kamoja, unaamua kwa nini bangi nisionje, kwa nini nisijaribu mpaka wa kando, kwa nini nisiende kwa malaya, kwa nini nisikate maji? Yanatukuta sisi sote and the mind. Suggest kuna vitabu mingi sana zimeandikwa. Kwanza inaitwa The Power of Your Subconscious Mind. It's a very powerful book. You can go and read it. Kama wewe ni mvivu wa kusoma mambo maandiko, kuko na audiobooks. You just listen. Badala ya kusikiza hizo magenge tu na conversations zenye hazisaidii, why don't you listen to those guys, those people, those books? They are very informational. Zitakujaza mawazo mazuri ya kukujenga. Na kesho na kesho kutwa tutakutania huko juu. Nataka ukiniona huko nikiwa katika sel zangu, baba nikumbushe, hey, baba Baraka, nilisikia maneno yako bana, ulinisaidia. And hiyo ndio dream yangu. Tusaidiane sisi kwa sisi. Tusikubali wa Nigeria wakuje kwetu kututukania tukiwa kwetu pa. Hey, hata wasichana wetu wanakuja kuchukuliwa na wa Nigeria na wazungu, sisi wenyewe hatuna kakitu. Ati nakataa hiyo kitu, lakini not unless to raise. Tufikege mahali mabibi zetu watatupia respect, watake wasitake. Wakati tuko nazo watatuheshimu. Bro, auheshimiwe tu hivi hivi, hapana. Lazima kuwe na kitu ndio heshimiwe. Heshima inakuja na kitu. Yesu alikuwa na nguvu za Mwenyezi Mungu, ile dominion. Angetuliza bahari. Nani anaweza tuliza bahari? Anafufua watu wamekufa. Lazaro mpaka alikuwa amezikwa, akaenda kumtoa huko kaburini bana. Sasa hizi vitu yenye Yesu alikuwa akifanya, respect ingekuja bana. Respect ingekuja bana. Hati mikate, samaki wawili, mikate mitano.
Analisha watu 5,000. Boss, ukapata hiyo power. Lakini Yesu alikuwa na hiyo power, lakini alikuwa mnyenyekevu na mpole. Mpole. Hata ukimwona ni kama amenyeshewa, kwambia tu ukweli. Yesu angeamua asishikwe, hakuna msalabani naenda, hawa watu nawapepeta kuwagonga mzuri, angewachapa. Na hivyo ndio like unaona Yuda alienda kuchukua hiyo do, alimsaliti Yesu, maanake alikuwa anajua hakuna venye wale empire au masoja wa Roma wangemshika Yesu. Kama huyu mwanaume anatuliza bahari, nani angemfanya kitu jamaa? Yaani anaweza ombea tu like angeamuru vitu wa wote statue na wangekwama hivyo. Jua kuna hiyo uwezo, kitu yote angesema kingefanyika. Hata wakati huo masoja wamekuja pale, Petero alitoa kisu akachinja soja mmoja masikio, akiuliza Yesu, we ni aje kaka, songe kasonge wasetu wachape. But Yesu alibaki mpole mpaka Petero mwenyewe akashindwa, bana, we mzee, nimekuamini bana, ni nini tena? Lakini Yesu alikuwa na hiyo power, lakini alitumia vizuri, discipline. Hata pia sisi wakati tunafika hapo chini tuige Yesu. Wakati uko na uwezo mkubwa, be humble, utaitumia mzuri sana na malengo utayafanikisha. Yesu lengo lilikuwa apitie pale msalabani atufie, na hii shetani hakuona. Juu shetani akijua Yesu kufika msalabani ni kufaulu, angetaka afike pale. Yeah, trust me. Angetaka, angemuua, lakini alitulia. Alipoulizwa maswali na Pilato, Pilato hata alimwambia niko na uwezo wa kusababisha hii kitu isifanyike. But Yesu alinyamaza. Alitaka ikuwe pushed mpaka pale msalabani. Na ilipofika Yesu alipomwaga damu yake, his blood was very innocent. Na Yesu alichukua ile damu kwenda kuililia kwa Mwenyezi Mungu, akisema kazi nimeifanya na watu wako nimewakomboa. Damu yangu takatifu hii ndio sadaka takatifu nimeileta, wakomboe, redeem them, wasaidie Mungu wangu. Na hiyo sadaka ilikubalika. After imepatianwa, the Spirit came, the Holy Spirit ambayo inatusaidia. That's why nasema tuombe. The Spirit iko ndani already, tulishapiganiwa vita vyetu, ni sisi tuitishe. Shetani hatuwezi, lakini bila Mwenyezi Mungu shetani anatumaliza. Hii mitindo yenye naiona wakati huu, tuombe. Mahali tunaenda. Jana nilikuwa tu kwa mati, dereva akaongea tu kama jokes, wanawake hata wavae nini hatuwatamani tena. Hey, that's a bad indication. Juu sasa mahali ni nature sisi tutamani wanawake, but sasa wakati hamu itatoka kwa wanawake, mahali itaenda ni kwa wanaume. It's a very big issue. And I wish wanawake mtusikize. Hiyo mitindo mnaleta, mnadhani mnatutesa, but mahali naelekea ni kubaya zaidi. Juu tamaa zetu ambazo tuko nazo kuwafuata zitakuja ziishe, zianze kuwaka kwa wanaume, na tutakuwa tumefika Sodoma, na hapo ulimwengu utaisha. Hiyo speed yenye mko nayo ni kumaliza hii dunia haraka. Juu sasa by that time tutafika huko ikuwe that too much. God will never take it. Mungu hawezi simamia dhambi. He can't stand for sin. Hata kama Yesu alijitolea, lakini hatuwezi endelea kufanya dhambi hadi juu tunaishi kwa neema. Mungu atakasirika na magharika yatatuchapa, tutapigwa vibaya. So langu mimi ni warning, tafadhali, kama you can listen to me, reach out. Mavazi yenyu yenye mnavaa, hata kama mnasema ni flexibility, mwili wa mwanamke ukikuwa exposed, mwanaume anautamani. Na hizi mafikra zikimjaa mwanaume for too long, lazima atataka kuzirelease mahali. Na kuzirelease ni nini? Hiyo lustfulness, which is sinful. Yesu akasema si hata kulala naye, kumtamani tu ushafanya. So then wangapi wanakutamani ukivaa hivyo? So wewe una mislead watu, unafanyisha watu wanafanya dhambi. Hebu jistiri, unatusaidia sisi sote. Gender based violence haitaisha kama nyinyi ndio mnatuprovoke kila saa. I believe message imefika. Tukutane tena next episode. Mwenyezi Mungu awabariki.